Mwanamke mmoja Misri alimwendea shekhe wa Kimisri, akamwambia nataka unifanyie dawa nimweke hapa. Mimi najiuliza, ukimweka hapa tena sasa atakuwa mdogo mdogo, mshamfunga hivi. Shekhe akamtazama akamwambia, nini unataka nini? Sitaki aone asikie ila mimi. Jamani, kama hatoona hatosikia, sikipofu tena huyo. Shekhe akamwambia, umekuja kwangu, nani amekuelekeza? Akasema, nimeambiwa sifa zako nimepata, wewe ni mtaalamu. Akasema, wallahi wewe umenishinda kwa uganga. Sasa mimi ni mganga, lakini wewe ni mganga mkubwa kuliko mimi. Nyota zangu zimesha kuona, marohani yangu yamesha kuona wewe mkubwa kuliko mimi. Mwanamke kaanza kuogopa, mimi sijui chochote, mimi nimekuja kwako unisaidie. Akasema, wewe mwenyewe hapo ulipo ni mchawi mkubwa, unakuja kwangu mimi nikutengenezee uchawi wa kumshika mume. Mwanamke kaanza kulia, walidhalilisha. Akasema tulia. Akamwambia, mara yako ya mwisho kupendeza mbele yake ilikuwa lini? Asema sikumbuki. Kaambia hiyo shida hiyo. Akamwambia, akirudi nyumbani unalalamika harudi nyumbani mapema, unamwekea chakula on time? Akasema hapana. Akiingia kwenye bedroom yake anakuta safi, maudi, mahanjam hanjam. Akasema hapana. Akamwambia, usitafute uchawi, nenda kabadilike, fanya hivi na vile, mume wako atakuwa haoni hasikii ila wewe. Kuna wanawake hapa, mara ya mwisho amependeza alipokuwa bibi harusi, na siku akipendeza kapaka mawanda, mnasema wanda eh? Akapaka mapoda, malipstick, ujue anaenda wapi? Harusini. Paka watoto wanajua ma watoka waenda wapi, ma anajua mama huwapendezagi nyumbani. Hii ni tatizo sasa kwako. Lakini kila siku akikukuta wewe bi harusi haoni asikii. Afadhali Kizingitini, mashallah mko vizuri. Mombasa tukienda, Dar es Salaam tukienda, wanaume wakitoka tu nje, mwanamke kapendeza utadhani nani. Akipita huku kapiga mamini skirt, akipita huku mwanamke akiangalia anatamani. Kwa nini mke wake hafanyi hivyo? Kina mama, mkitaka kuwashika waume zenu muwazuzue. Unajua kuzuzua eh? Muwachanganye akili. Mnawachanganya vipi? Kwa kuwakorogea? La, aingie nyumbani usiku wa leo akusahau. Unamfungulia mlango, hajui ni wewe au nani. Mwambie ni mimi.